Shetani ni mbaya sana, mbaya sana, kwa sababu alipoona silaha ya kuua watu wa Mungu haitoshi na imeshindwa, wanaendelea kuokoka, silaha yake ya pili aliyoileta shetani ni imani potofu. Kwa hiyo akaleta imani potofu, na imani potofu ya kwanza ilikuwa ni Wanostiko, wako katika Matendo ya Mitume. Walitafsiri Biblia kama fumbo, allegorization. Yaani kila kitu kilipewa maana, kila kitu kilipewa maana ya kiroho, na hilo mpaka leo lipo. Kila kitu kinapewa maana ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kaini akamuua ndugu yake, na Bwana akamwambia, yuko wapi ndugu yako? Kaini akasema ya kwamba mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Leo nahubiri usiwe Kaini. Usiwe Kaini wa uongo, usiwe Kaini wa umaskini, usiwe, yani anaanza usiwe Kaini, usiwe Kaini, usiwe Kaini, usiwe Kaini, usiwe Kaini wa umaskini, usiwe Kaini sijui wa magonjwa. Huu uchafu gani unaongea wewe mhubiri? That is allegorization. Mmenisikia? Hiyo ni onostiko mbaya sana. Elisha akaweka fimbo juu ya kale katoto. Leo hii Bwana atakuwekea fimbo, utawekewa fimbo leo. Kama umekufa utawekewa fimbo, kama ni maskini utawekewa fimbo, kama ni nani utawekewa fimbo. Ni kuwekewa fimbo, ni kuwekewa fimbo. Taka taka. Sio mahubiri. Go back to hermeneutics. Jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni, naye apitaye juu yake anajikwaa na kuanguka, linalomwangukia linamsaga tikitiki. Leo litakusaga tikitiki, litakusaga tikitiki. Kama una matatizo litayasaga tikitiki. Kama ni maskini litausaga tikitiki umaskini. Kama ndoa yako ni mbaya itasagwa tikitiki. Ni mahubiri gani haya? Mbona ni takataka? Tikitiki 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 tikitiki, baadaye mtageuka kuwa matikiti. Ndiyo mahubiri yaliyojaa Afrika leo. Afrika imejaa mahubiri hayo ambayo ni not hermeneutical, ni nje ya tafsiri, spiritualization, allegorization. Hapana, mafumbo yapo na mifano ipo. Semeni amina wote mnaonisikiliza na kwenda kumaliza. Kwa hiyo tupambanue kati ya mafumbo na mifano. Kitabu cha Danieli ni cha mafumbo. Ukisoma kila kiwakilishi kinabeba maana. Kazi ni kutafsiri mafumbo na mifano, lazima vitenganishwe. Wanostiko wana kila kitu maana ya kiroho, na ndilo tatizo sasa hivi la mahubiri ya leo. Watu wangu wanahangamia kwa kukosa maarifa.